Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa ameweza kuandika ujumbe kupitia akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story, kama ambavyo kila siku waga anatuletea story kupitia akaunti yake Instagram anaandika maisha yake, kupitia akaunti yake Instagram anaandika mafanikio yake, ana inspire watu wafanye nini, wafanye kazi ili waweze kufanikiwa na nini, unajua zile. So ni mtu ambaye ndio maana watu wengi wanasema Zari ana inspire sana watu, ana inspire sana watu katika kupambana na maisha, hasa wanawake wenzake. Ndio maana utasikia watu wengi wanasema, oh, Zari bwana alifungua mastaa wengi wa Tanzania macho, kwamba hata kama ukizaa ustaa wako hauishi, unaendelea kuwa pale pale. Mwingine akasema Zari bwana alifungua Watanzania wengi mno macho, kwamba bwana unaweza ukaachana na mwanaume na maisha yakaendelea. Zari bwana alifungua wanawake wengi sana macho kwamba kuna mambo mengi mengi tu ambayo Zari wanawake mastaa wanadai aliwasaidia wa hapa kibongobongo, na ukiangalia huenda ikawa ni kweli au rahasha, sota jaji mwenyewe, mimi tu nakusogezea. So kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi tena bwana, mchana huu ameweza kuandika huu ujumbe kuhusiana pia na maisha. Kuhusiana na maisha anasema kwamba historia yangu ya maisha imejawa na vitu vingi sana vya kukatisha tamaa, imejawa na maamuzi mabaya. Historia yangu ya maisha imejawa na ukweli mbaya. Lakini pia historia yangu ya maisha ina major comebacks. Ina amani, kwamba ina amani kwenye moyo wangu, na vile vile anasema kwamba grace that saved my life, neema ambayo ilisaidia maisha yangu mpaka hapa nilipo. So anasema kwamba unaweza ukawa na historia yenye shida nyingi sana, lakini katika historia yako kuna pati ambayo kuna amani sana, kuna rehema za Mwenyezi Mungu ziko pale sana zilizosaidia maisha yako kuweza kuondoa hizo pati za kuhuzunisha, kuweza kuondoa hizo pati ambazo zilikufanya ukakata tamaa. Mimi nadhani hata hawa matajiri wakianza kukusimulia, utagundua kuna sehemu katika maisha yao ambapo walikata tamaa. Kwa mfano kama marehemu mzee wetu Mengi, yeye anasema alizaliwa kwenye familia ya kimaskini sana. Alikuwa analala kwenye zizi la ng'ombe na mbuzi, analala mle ndani. Lakini leo akaja kuwa tajiri mkubwa sana. Diamond Platnumz anasema maisha yake yalikuwa ni magumu sana. Ilifika sehemu akaanza kulala yeye pamoja na mama yake chumba kimoja. Lakini leo ana mafanikio makubwa sana. Zari the Boss Lady alizaliwa kijijini mno, alihaswa katika maisha yake. Tunakumbuka mwaka jana alienda kwao akatuonesha picha nyumbani, nyumba ambayo ipo moja kijijini, lakini amehaso akawa msanii, akaona usanii haulipi, akaingia kwenye umisi, akaona umisi haulipi, akaingia kwenye vipodozi, akaona vipodozi labda havilipi, akaingia kwenye biashara, mpaka sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa kila mmoja ana historia yenye changamoto, yenye pati ya kukatisha tamaa, yenye pati ya huzuni, maamuzi mabovu, maamuzi mabaya, lakini mwisho wa siku kuna sehemu ambayo imejawa na furaha, imejawa na amani, imejawa na kila kitu. So katika maisha kitu ambacho Zari anakimaanisha hapa ni kwamba usikate tamaa. Ndio maana hata Mwijaku anasema kwamba maharage kabla ya kuyapika lazima uyachambue. Lazima uyachambue.
Ukiwa na maana ya kwamba unachambua ili mazuri uyapike, mabaya uyatupe. Lakini yale mabaya yaliyotupwa ndo haya sasa, kwamba katika maisha kuna sehemu ambapo utakumbwa na shida, watu watakutupa, watu watakuona wewe hufai, utajikatia tamaa, lakini one day utakuja umee, utastawi. Watu waliokutupa watakuja tena kukupigia magoti, maharage watataka kuyachuma wakapike tena kama mboga, lakini mwanzo walitupa yale maharage mabovu yakaenda kumea, akapata maharage mazuri. Kwa hiyo ndo maisha ya binadamu pia yalivyo. Mwanzo unaweza ukateseka, lakini mwisho siku ukaja ukawa na ukajaliwa baraka tele za Mwenyezi Mungu ukafanikiwa. So kwenye maisha ni kupambana, cha msingi ni kupambana. Diamond anasema kwamba kwenye maisha ni vitu vitatu tu vya kuzingatia, ambapo cha kwanza ni Mungu, cha pili kufanya kazi kwa bidii, cha tatu kuwa na heshima, heshima ya pesa, heshima na watu, kwa sababu anasema pesa ziko kwa watu. Kwa kuwa na heshima na pesa, kuwa na heshima na watu, kumefanya kazi kwa bidii, Mungu namuomba, one day utafanikiwa. Ndio maana Zari sasa kupitia akaunti yake Instagram anasema maisha yake, historia yake ya maisha, kuna vitimbwi vingi sana, lakini kuna rehema pia zipo za Mwenyezi Mungu ambazo zinamfanya mpaka leo aitwe Zari the Boss Lady. Watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady bwana amepata mali kutoka kwenye, yani light kama Ivan the Don asingefariki, basi leo Zari the Boss Lady angekuwa ni mtu wa kawaida tu, kwa na pesa sawa, lakini za kawaida tu. Lakini kwa vile Zari kafariki, Ivan kafariki, so Zari amefanya kusimamia mali za mume wake, ndio maana sasa amekuwa ni mtu mwenye pesa. Lakini watu wakasema hapana, hata hiyo tu bahati ya kuweza kusimamia mali, laiti kama Zari asingekuwa mpambanaji, labda hata singekutana na Ivan the Don. Kwa hiyo ndio hivyo, na Zari the Boss Lady naye anadai kwamba hizo mali za Ivan ambazo watu wanadai kwamba yeye amerithi, yeye pia alizitafuta, alihangaika mpaka pale ambapo zimefikia leo, azisimamia. Kwa kuna mkono wake, kuna akili yake. Ndio maana hata kipindi ameingia katika mahusiano na Diamond, Ivan alimwambia Zari, rudi, hata tusiporudiana uwe tu na mapenzi la Diamond, lakini simamia miradi ambazo tulizianzisha. Kwa hiyo kuna akili yake pale. Watu wasichukulie tu poa kwamba Zari anakula kwa mseleleko. Hapana. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.